Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Najikita katika ahadi ya nitafanya nini. Tayari kuna mgombea mwingine ambaye alishafanya na anatamani, anataka aendelee kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwamba mimi ninapoenda kugombea sasa naenda kuzungumza kwa wananchi ahadi tu, wananchi waamini ahadi kuliko mtu ambaye ameshafanya. Sasa yeye akisimama jukwaani, mtu ambaye alishawahi kugombea na wakampa ridhaa, ataanza kuzungumza alichokifanya, na baada ya kuzungumza alichokifanya ataanza kutoa ahadi tena, anategemea kufanya nini. Kwa hiyo kwa kuangalia hilo, nimeangalia, nimezungukia mikutano ya kisiasa au ya kampeni waliokuwa naifanya wenzangu, nikasikiliza sera zao na nikaja na majibu yafuatayo. Baada ya kusikiliza sera, mimi mwenyewe nilikuwa nimeandaa sera zangu, lakini na yeye au na wengine wagombea walikuwa wameandaa sera. Nikaja na majibu yafuatayo juu ya sera. Sera ya elimu, jimbo la Bukombe, upande wa elimu nimeangalia kipindi cha miaka 5, nini kimefanyika na mapungufu yako wapi. Wakati nafikiria sera nzima ya elimu, niliwaza kitu kimoja kwamba mimi nitakachokifanya ni kupandisha hadhi au kuongeza idadi ya shule za kidato cha tano na cha sita, lakini pia kujenga chuo cha ufundi. Jimbo la Bukombe halina chuo cha ufundi hata kimoja, na jimbo la Bukombe lina kata moja tu yenye advance, ambapo ukilinganisha na majimbo mengine, mfano jimbo la pale Biharamulo, utakuta kwamba jimbo moja lina au wilaya moja ina shule za advance zaidi ya nne. Sasa kwa kuliangalia hilo nikafikiria hapana. Sasa hiyo ilikuwa ni hoja ya kwenda kwa wananchi juu ya changamoto tu kwamba hatuna advance, hatuna chuo cha ufundi, lakini bado madarasa na nini changamoto. Sasa wakati nimepata ridhaa ya kugombea, nikaanza kuzunguka kwa wananchi kuangalia yapi yamefanyika ndani ya miaka 5. Nilikuta yafuatayo. Kwanza, mchakato na sera hii, hata aliyekuwa mbunge ambaye sasa ni mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, na yeye pia ana mchakato huu huu. Na wakati mimi nafikiria wapi nitajenga na wapi ni shule gani nitapandisha hadhi pate advance, yeye tayari yuko kwenye mchakato na mpango alishauweka kwamba shule ya sekondari Bukombe na Businda zipandishwe hadhi. Sasa ukifikiria hiyo sera na mchakato alionao tayari ziko kwenye mpango. Wakati huo mimi nikienda kuwa mwakilishi ni kutetea kwamba tuwe na advance zaidi ya moja, na tayari yeye alishaanzisha hilo. Yuko kwenye mchakato kwamba shule mbili zipandishwe hadhi ziwe na kidato cha tano cha sita. Nikafikiria sasa kuendelea kuisema hii na tayari kuna mtu ameshazungumza kuhusu hilo, ingeonekana kwamba pengine nimechukua sera yake, lakini pande kama mimi mgombea ningesimama mbele ya wananchi nikuambia nitahakikisha kila maeneo yanapata maji, kuna visima vya uhakika, kuna nini. Sasa najua hilo kulizungumza kwa wananchi ni jepesi, lakini kwa wananchi, mfano watu wa Bukombe, lazima wakutathmini kwamba utafanya kila mahali wapate maji. Lazima waangalie kwanza kilichopo, na hiyo ndo siasa. Na mtu anayehitaji maendeleo lazima aangalie tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo upande wa maji nikafikiria kwamba nitasema kwa wananchi kila mahali maji nitahakikisha na kuwepo tena ya uhakika. Sasa wakati nawaza hilo, aliyekuwa mbunge na mgombea tayari kuna kata ambazo tayari shida ya maji tena sio tatizo. Ukiangalia pale Uyovu tayari maji ya uhakika, vijiji vingi vina tena mradi wa maji ambao muda wote tunapata maji. Lakini bado ukienda Katente na sehemu nyingine nyingi unakuta kwamba maji, na bado aliyepo anasema kwamba nataka niendelee kuboresha hata changamoto ndogo ndogo zilizopo. Mfano changamoto naweza nikahitaja kwamba unakuta mtu anafika kuchota kwenye gati la maji halafu mtoa huduma hayupo. Sasa wakati naweza kulisemea hilo, tayari alishaliona na yuko tayari kulitetea kwamba nitahakikisha.
Maji yanakuwa ya uhakika muda wote na saa zote. Sasa mimi niende kutoa ahadi kwa wananchi juu ya maji, ambaye sasa niseme kwamba sijaonyesha jitihada yoyote kutafuta maji, maana yake sijaanza kutembea. Wakati aliyekimbia akaonyesha jitihada yupo. Sasa kusimama mjukwaani na kusema hafai, nikaona haitakuwa jambo jema. Huko ni kuwachanganya wananchi waanze kutathmini kwamba yupi anafaa, yani waamini ahadi au waamini ambaye alishatengeneza tayari na anaendelea kutengeneza. Nikaangalia upungufu wa madarasa, sehemu nyingi zimejengwa, mfano Uyovu sekondari, Runzewe sekondari kuna madarasa yamejengwa pale. Bado ukiangalia shule za msingi zilizoanzishwa, ukiangalia jimbo zima shule zipo nyingi ambazo naweza nikazitaja tu kwa nani, kwa majina, kwamba mfano Mtakuja ambayo iko Bulega imeanzishwa, Blama ambayo iko Runzewe Mashariki shule imeanzishwa, na Ntale na Azimio ambapo ziko kata ya Uyovu nazo zimeanzishwa, Ilwale Bugerenga kule napo tena wameanzisha shule. Sasa wakati mimi najikita katika kusema kwamba nitahakikisha naongeza shule, lakini kuna mtu ambaye anatamani kuongeza na tayari alishafanya. Kwa hiyo nikaona kwamba kusimama jukwaani na kusema kwamba nitajenga madarasa, nitajenga nini, wakati kuna mtu ambaye ameshajenga, nitaanzisha shule kupunguza population iliyopo katikati ya shule zilizopo, tayari kuna mtu ameshajenga. Na hivyo vyumba vya madarasa ukienda shule za mfano Ibamba iliyopo Uyovu, ukaenda Buganzu, ukaenda Kanembwa, ukaenda Namonge, zile shule zote tayari ameshaanzisha, madarasa yapo ya kutosha. Nikaona sasa kuendelea kumwambia au kuendelea kusimama na jukwaani kwamba mnichague mimi nitaboresha swala zima la elimu, nitakuwa naboresha kitu gani zaidi ya hivyo ambavyo ameshafanya. Na kwa sababu ili wote tufanikishe swala la elimu tunahitaji hatua zile zile. Yeye amekuwa mbunge, anajua hoja gani naenda na nini anakifanya, lakini bado mimi nikisimama nitaanza kufata hatua zile zile, na wakati tayari shule sasa zipo na uhaba uliopo, hata yeye mwenyewe akisimama jukwani anasema anaendelea kushughulikia matatizo yaliyopo. Sasa kama anaendelea kushughulikia, kwa nini nisimame kumpinga? Hilo lilikuwa ni wazo la mimi kujitathmini kwamba ninagombea, na alafu kaona sio shida kuendelea kupambana na huyu mtu au kuendelea kujiaminisha kwamba wananchi niwaambie waniamini mimi kuliko yeye. Kwenye upande wa miundombinu, hii inajumuisha barabara, madaraja pamoja na majengo mbalimbali. Hapa ningesimama mbele ya wananchi ningewaambia kwamba mimi nitajenga barabara, nitahakikisha majengo ya utawala yanakuwa vizuri na nini. Lakini katika kuzunguka kwangu kata zote 17 zilizopo jimbo la Bukombe, nimejikuta kwamba haya ninayowaza kwenda kuahidi wananchi kuna mtu alishayaanzisha. Mfano, miundombinu, ukiangalia upande wa barabara ukaenda pale Katente, barabara zimejengwa, na pale sasa hivi kila mtaa utakuta kwamba barabara zote zimejengwa tena kwa kiwango cha lami. Na wakati huo kuna barabara zingine zimechongwa. Mfano kuna barabara ya kutoka pale Uyovu kwenda Mavota imechongwa, haikuwa nzuri, lakini bado barabara zingine zinaendelea kuboreshwa. Sasa hivi magari yanapita kutoka Runzewe hadi Muhama. Mwanzoni haikuwa kitu kama hicho. Mwanzoni ilikuwa ni shida, magari hata ya kulala tu Namonge halikuwepo. Sasa hivi hadi Muhama madaraja yamejengwa. Sasa nitasema nini kingine? Niende kusema kwamba hawezi na wakati hivyo vyote amejenga? Kwa sababu na swala hili la miundombinu ni pamoja na majengo. Majengo ya kiutawala yamejengwa. Ukifika kata ya Busonzo pamejengwa. Ukienda kata ya Ushirombo, kata ya Uyovu pale majengo yamekarabatiwa. Kwa hiyo kila sehemu amejitahidi aliyekuwepo na ambaye sasa anataka aendelee kufanya vizuri zaidi kwa ahadi zake za wananchi, ambao mimi ningewaambia naenda kufanya vizuri zaidi, lakini bado na yeye anatamani akafanya hivyo hivyo vizuri zaidi. Kwa hiyo miundombinu kama hiyo inaendelea hadi upande wa maghala ya chakula. Namonge lipo ghala limeshajengwa. Masoko pale pale Namonge limejengwa soko, lakini sio Namonge tu, sehemu nyingi ukifika pale Bukombe we mwenyewe unajionea kwa macho. Na hii kwa sababu mwanzoni nafikiria kugombea nilikuwa sijazungukia jimbo zima. Mimi nilichukua tu tathmini ndogo Mapungufu madogo madogo, nikasema basi ngoja kwanza nipate ridhaa ya kuteuliwa halafu nizunguke. Na nilivyozunguka kweli nimejionea mimi mwenyewe.